A very big shout out to kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri popote pale ulipo. Now, kwa wale ambao hawajaipata full video ya yule mtumishi wa Mungu ambaye anawalecture viongozi wa Nyanza, especially wale cabinet secretaries akina Wandayi na Mbadi. Yes. Nina full video hapa. Kwa hiyo hata kabla sijaongea mambo mengi, itakuwa vizuri labda kwa wale ambao hawajaiona or wale ambao waliona lakini waliona nusu waone full video, ndo hata wakati tunaizungumzia tuwe tunazungumzia kitu ambacho kila mtu ana details, si ndio? Kila mtu anajua ni kitu kipi kinaendelea, pasta kakosea wapi, pasta kaongea ukweli wapi, kwa sababu mambo sasa hivi ni mengi. Kuna wengine wanamshambulia, kuna wengine wanamsupport. Sikiliza, alafu wewe kwa upande wako utaniambia kama kweli unamsupport or kama ameenda sana kama mtumishi wa Mungu wengine labda wanavyoona. So itazame alafu ndo tuendelee.
I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. Koro Ruto has good meaning for us because he's giving our dead state funeral. When you die and you are given a state funeral, now everybody follows you because somebody has been given a state what? Ofuo nama. Because when Opiyo Wandayi is made a CS and Mbadi is made a CS, you are all over how you are enjoying in this government. You know, the irony is, people from Mount Kenya have got 6 or 7 cabinet positions and over 6 PSS. And they're being treated as if they are in opposition. It is the Luos who are in the government. Who is mad in this arrangement? Now, unajua, these things are happening, but what are our leaders telling us? What is Mbadi telling us? That they are firmly in broad. Na wanasema hatutoki because this is the first time we are enjoying the fruits of broad-based. Sebedo kapenjo gi muolo. Ni wang' ne ka joluo okuongo bedo cabinet secretaries. Okero dongo mamo gini ka to niluongo nang'o? Ndolo ayo Aringo girika. But they were occupying the same position. I've heard it more than 10 times. When somebody says, ni joluo tinde ko odonje sirikal mane pok odonjo gae, and there are only 2 cabinet ministers in Luoland. To kinde moro ne gin auchiel. Maybe some of you are not born. Yet our people are still suffering. Suffering over things that they could get solutions over. You know, there was a time it was all said that the Luos are very cheap people. Now what you pesa di? You remember this history, isn't it? Has your price gone higher now, or you are still just cheap as you were that time? Look at your neighbor and ask him or her, how cheap is she or him? Because when Opiyo Wandayi is made a CS and Mbadi is made a CS, you are all over how you are enjoying in this government. You know, the irony is, people from Mount Kenya have got 6 or 7 cabinet positions and over 6 PSS. And they're being treated as if they are in opposition. It is the Luos who are in the government. Who is mad in this arrangement? Maybe my mathematics is poor. Who is mad in this arrangement? I counted them the other day. There are about 8. The Mutahi Kagwis of this world, the Lee Kinyanjuis. Uto un gariyo kende to ok wanind ni un e sirikal. And then what are you delivering by being there? Is there anything you are delivering? You have become a choir and a chorus. I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. Kok onego ji of stress to ji bedo abducted to ok nwang' kumodhiye. High cost of living. But our people have been hoodwinked. And anywhere they are singing songs that we don't understand. Donge ne wawinjo ni Ruto nomayo Raila kura? Kose macha ni wuondo wawuonda nok omayo Raila kura? No, let us speak the truth. Then we have been cheated. A state funeral. Koro Ruto has good meaning for us because he's giving our dead state funeral. When you die and you are given a state funeral, now everybody follows you because somebody has been given a state what?
Ufuo nama. Where are we headed to? Where are we headed to? Because the Bible says here that those who would be reckoned as righteous are those people who are taking care of the needy in the society.
Alright, mimi kwa upande wangu ukiniuliza, yani hata sitaki kufikiria mambo mengi, nitakwambia nakubaliana na mtumishi. And anachozungumza mtumishi hapa mimi nimeimba, yani ni kama wimbo, nimeuimba kwa muda mrefu sana, na nikaa anasema kwamba hizi stories za mtu wetu alipata nafasi kwa serikali, kwa hiyo na sisi pia tunatakiwa kupigia huyo huyo ambaye alimpa kazi, ni uongo, kwa sababu mara nyingi waga inatumika kama daraja ya kupata watu. Umenielewa? Kwa sababu hiyo ishakuwaga kama dhana fulani watu washajiwekea kwenye vichwa vyao kwamba ukitaka ile Kibera, wewe mtafute mbunge wa Kibera itakuwa rahisi. Yaani haijalishi wale watu wa Kibera wanatakaje, yani bora tu umeshapata mbunge wao uko vizuri na unaweza ukapata any day anytime. Ukitaka wapi tena jamani, ukitaka si wapi, lazima uongee na kiongozi. Siku hizi viongozi wanatumia, mimi kwa upande wangu waga naita shortcut. Wanatumiaga hiyo shortcut kwamba ukitaka eneo fulani tafuta mtu fulani. Hii inatakiwa kuisha, kwa sababu hii unajua ikishafikia hatua ya mtu fulani ndo ana decide ni wapi tunaenda, ni very risky. As much as ni vizuri sometimes, kwa sababu inaweza ikatokea, ina depend inatokea vipi, kwa sababu inaweza ikawa ni Mtembe, I mean, anaitwa Natembea, yes, Uasin Gishu, I mean Trans Nzoia, not Uasin Gishu but Trans Nzoia County. Tunataka Trans Nzoia, si ndio? So pale Trans Nzoia tunajua vizuri tutapata Natembea. Natembea ni mtu ambaye wale watu wanamuelewa. So at the end of the day there is no problem hata Natembea akiwaambia ni sehemu gani tunataka kuenda or ni nani tunataka kumpigia kura, kwa sababu tayari wale wanamuelewa Natembea. Umenipata eh? Tofauti na uwezi ukaniambia ukitaka Nairobi muendee Sakaja. Watu wa Nairobi hawamuelewi Sakaja na hawapatani. Umenipata? So utani convince vipi mimi kama mtu wa Nairobi kwamba kwa sababu wewe unataka eti kupitia Sakaja utanipata mimi, wakati Sakaja hanifanyii kitu ambacho mimi kama mtu wa Nairobi nataka. Umenielewa? So ina utofauti by the way, ina depend na nani na watu wanamchukuliaje hiyo mtaa. Sasa hii issue ya kuendelea kuguess, not even kuguess. Hii issue ya kuendelea kuamini kwamba ni hivyo, kwamba ni lazima huyu, tukitaka huyu, tukitaka hawa lazima tutumie huyu, ni uongo. Tuje kwa macabinet secretaries, kwa sababu unaona hapa anashambuliwa na najua atashambuliwa hata na viongozi wa Kenya Kwanza. Najua hata Ruto mwenyewe is not happy na namna ambavyo ameongea mtumishi hapa. But sasa tuongee ukweli, tuongee hawa ambao wametajwa hapa. Mbadi anatuimbia hapa kila siku namna ambavyo Wajaluo si tunataka kumsupport Ruto kwa sababu ndo mara ya kwanza tumeingia kwa serikali, si na nini na nini na vitu kama hivyo. Oya, mimi nataka niwaulize kitu kimoja tu. Huyu Mbadi analipwa mshahara ama alipwi? Analipwa. Anapolipwa mshahara, uwaga Wajaluo wanapata asilimia ngapi kwa mshahara yake hiyo? X hakuna. Nataka kujua maisha ya Mjaluo inabadilika kwa kiasi gani, kwa sababu lazima tuangalie kama kweli sasa tunafaa tu support Ruto kwa sababu huyu alipewa, then huyu atuambie anatuletea nini special ambayo tunataka kukaa chini tupige hesabu zetu tuseme, ah, huyu kwa sababu anafanya kazi kwa serikali ya Ruto, huyu inabidi tumfuate yeye anachokisema. Kwa yeye kutoka kwa Ruto ana benefit moja kwa moja. Sisi ambao ni Wajaluo ambao tunatoka huko tuna nini, tunapata nini yani? Ni nini anatushawishi vipi? Yani okay, ni nini yani hiyo tunapata? Yani tunaweza tukasema jamani, ah, acha tumsupport tuone inakuwaje. Ni nini? Niambieni ndugu zangu. Same to Opiyo Wandayi, energy. Ama nimedanganya? Haya, ndugu yangu, ni nini hiyo? Ni nini sisi tunapata special kutoka kwa hao watu ambao wamechaguliwa? Hakunaga kitu kama hiyo. President anatakiwa kudeal na wananchi directly. Mambo ya kupitia kwingine ndo apate wengine, hiyo haiwezekani hiyo. Ishaisha hiyo. Baba kwanza, baba hayupo. Hiyo mambo ya hiyo alikuwa anapiga hesabu ya wacha nitumie baba kupata watu. Ah ah, hiyo hakuna sasa hivi. Yeye wacha afanyie watu kazi. Ukishafanyia watu kazi, wao wenyewe wataamua kama kazi zako zitakuwa zinaonekana zimewasaidia fresh, watakuja watakusupport. Mimi swala la kutuambia kwamba hey, Kupitia huyu nilimpa huyu waziri. Sasa kama ulimpa waziri, sasa tufanyeje? Sasa mshahara wake tunapataga sisi, unatupea sisi tunapataga nini? Nani kipande cha fedha ambacho yeye anapokea kwa mwezi? Uongo bwana, tusidanganyane kiukweli. Hii issue ya umepewa na nani? Sema wewe umepewa. Wewe ndo utajiri wako unaongezeka, unakuwa vizuri. Sisi tunanunua kama kawaida wanavyonunua watu wengine wa Turkana wale. Maisha ni magumu, yani ilivyokuwa ngumu huko ndo ilivyokuwa ngumu sehemu zingine. Sasa there is no way tutakuwa tunatumia hiyo kama njia ya kudanganya wananchi kwamba sasa unajua sisi mmepewa na nani? Mmepewa au ndo wewe umepewa? Wewe si ndo umepewa ndugu yangu, sisi tumepewa saa ngapi? Ah bwana wewe, tuwe fair kwenye vitu ambavyo tunafanya. Wewe sema tu unapambania nafasi yako. Sema tu sisi tukipiga kura na wewe utairetain nafasi yako, kwa sababu itaonekana na wewe kupitia wewe kuna namna amepata watu, na hapo ndo hatutaki kukaa. Sio kama tunaelewana? Ah ah, wacha rais naye afanye kazi ambayo anataka kufanya. Very simple. Hapo tutaendelea mbele vizuri. So tick kabisa mimi nampa yule mhubiri popote pale alipo, asikuwe na wasiwasi. Najua atakuwa anashambuliwa, anaambiwa maneno yote ambayo ataambiwa nini, lakini asiogope kwa sababu tuko na yeye na tuko hapa na tunaangalia kila kitu ambacho kinaendelea. So there is no problem, tuko vizuri kabisa, sio? Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Hakikisha una subscribe wewe mgeni, make sure una like hii video, utakuwa umenisupport sana. Kwa wale ambao wago wana share, there is no problem, kwa sababu pia ni another way ya kunisupport mimi, kwa sababu unaposhare kuna wawili watatu ambao wanapata details kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Swahili, then familia inaendelea kwa kubwa. Bye bye.